Tuelekee Kilifi sasa ambapo serikali kupitia kwa kitengo cha kutibua ugaidi nchini sasa imetakiwa kuelekeza uhamisho kwa wadau wa sekta ya hoteli kwa misingi kuwa hawana ufahamu wote wa kujikinga dhidi ya masuala ya kigaidi licha ya kulengwa zaidi na mashambulio. Mwanahabari wetu Zomolo Wanje sasa anatuarifu zaidi kutoka Kilifi.
Niko katika eneo bunge la Malindi hapa katika kaunti ya Kilifi, na kama unavyoona basi niko katika hoteli moja hapa mjini Malindi ambapo washikadau wa sekta ya hoteli katika eneo hili wanaitaka serikali ya kitaifa kupitia kwa kituo cha kupambana na ugaidi, yani National Counter-Terrorism Center, kuhakikisha kwamba kinajumuisha washikadau wa hoteli katika mafunzo yake ama hamasa zake za kupambana na ugaidi nchini.
We would like to ask the National Counter-Terrorism Center to at least come up and start doing the capacity building for the hotel staffs and also for the hotel management.
Waje watuhusishe pia sisi ili kwamba watu wetu ambao wako katika front office, waiters, room stewards wawe wanaweza kujua kikamilifu namna hali kama hii ikitokezea watachukua hatua gani, watakabiliana na hali kama hii namna gani.
Wadau hawa wanasisitiza kwamba sekta hii ya hoteli ndio hulengwa zaidi na magaidi kunapotokea shambulizi. Hivyo basi ipo haja serikali kuelekeza hamasa hii katika sekta hii ya hoteli, hususan kwa wafanyikazi wa hoteli.
Tungependa County Terrorism Center wafanye juhudi ya kuja katika mahoteli, kwa sababu kusema ule uhaki kwamba mahoteli kukiwa na pigo lolote la ugaidi, mahoteli ndio huwa yanaathirika kwa upande mkubwa sana.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.